Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Shule ya upili ya wasichana ya St. Joseph's Kitale itakutana Moi Kamusinga kwenye fainali za handiboli upande wa wasichana. Shule ya wavulana ya St. Anthony Kitale wataelekea katika fainali ya mchezo wa magongo.
Wanasema kwamba avumaye baharini papa, lakini kumbe wanyama wengine wapo. Mnamo Jumamosi kwenye uga wa Eldoret, shule ya upili ya wavulana St Anthony's Kitale wanatarajiwa kutenzana nguvu dhidi ya Musingu ya Kakamega kwenye kipute cha fainali. Musingu walifuzu baada ya kuwashinda Meru School mabao 2-0, huku St Anthony's wakishinda kwa penalti dhidi ya Mangu kwenye 4-3 baada ya sare ya 1-1. Nayo Nyamira itakabana koo na Tigoi kwenye fainali ya magongo upande wa wasichana.
Nashukuru Mungu kwa umbali ambaye ametufikisha leo, haikuwa rahisi. Halafu tena naingia kwa Brookside. Asante sana kwa support yenu, mmetusaidia kwa jezi, mmetusupport vitu mingi.
Kwenye kipute cha handiboli ya kitaifa ni kwamba wavulana wa Hospital Hill watalitetea taji lao dhidi ya Mbooni, huku mabingwa wa kitaifa upande wa wasichana Friends School Moi Girls Kamusinga wakikabiliana na St Joseph's Kitale.
We are very ready and focused. So we believe we are going to take that trophy home as we proceed to East Africa. We are ready, we are ready, we are ready and much prepared. This fight is God and we thank him very much.
Kitu cha kwanza tunashukuru Mungu ametuongoza, ametupea ushindi, tunamshukuru. Kesho tunaenda final na tunaamini tutashinda. Tumetrain, tuko na skills, tunaamini tutashinda.
Lakini pia sisi kama timu tumefanya mazoezi ya kutosha na tuko tayari kutetea taji letu kama washindi wa mwaka uliopita wa kombe la kitaifa.
Kinyang'anyiro kingine ni cha wachezaji wa 15 kwenye mchezo wa raga ambapo inatarajiwa kupata mshindi baada ya Butula na All Saints ambao walifuzu kwenye fainali kupimana nguvu hapo kesho.
Delighted as a sponsor. The standards are very high, and this can also be traced to our input of the playing kit. As you are aware, we have kitted every participant, every player participant in this event with a pair of playing kit. That means each student has two.
Butula aliwashinda Ufafa mabao 18-0 huku All Saints wakiwabandua St Anthony's kwa mabao 18-5.
Mchuano wa soka kati ya kaunti ya Tharaka Nithi na Siaya upande wa kinadada uliahirishwa kutokana na mvua nyingi mjini Chuka. Uamuzi utatolewa kuhusiana na mchuano huo. Katika vikapu, kaunti ya Makueni itashiriki katika fainali baada ya kushinda Tharaka Nithi alama 50-36.
Mimi ndo coach wa Makueni Ladies na opponent alikuwa Tharaka Nithi, yuko home court, lakini tumeweza kumfunga hapa nyumbani. Tunashukuru Makueni County kwa kutupatia hii nafasi kuanzia ward level, sub county mpaka hapa. Na huo ushindi tulikuwa twa deserve kwa sababu tulikuwa na camp na muda mrefu wa kutrain na support ya mawaziri, CEO, kila mtu wa EDO, wote wametusaidia. Na team tunarudisha pongezi kwa team pia, wamejituma vyema na wameweza kurudisha matunda Makueni County.
Tumecheza na Tharaka, tumewashinda na walikuwa na 36 points tukiwa na 50 points. I appreciate from the efforts that the coach amemake kwa sisi. Amekuwa so harsh on us. Yeah, but we see the effect of the harshness.
Manchester United inawania kumaliza katika nafasi nne za kwanza.